Nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Na katika siku ya leo Mungu ametupa somo zuri lina kichwa kinachosema msingi wa maisha ya ushindi. Msingi wa maisha ya ushindi. Hapa duniani pana vurugu nyingi sana. Pana mashindano mengi sana. Na ili tuweze kupata ushindi tunapokuwa hapa duniani, lazima tujue msingi wa maisha yetu. Na kila ushindi una msingi. Na katika ulimwengu huu tusipojua msingi wa ushindi wa maisha yetu tunapokuwa hapa duniani, hatuwezi kufanikiwa katika kile kiwango ambacho Mungu angependa sisi tufanikiwe. Nikukaribishe sana katika kipindi hichi. Ni mimi Mwalimu Peter. Ninaamini kabisa Roho Mtakatifu ndo mwalimu wa kweli, atatusaidia, atatuwezesha na tutapata kile ambacho yeye anataka sisi tupate. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza. Hii ni sehemu ya kwanza, na usiache kusikiliza sehemu ya pili, na Mungu atakubariki sana. Karibu sana Nuru ya Maisha. Msingi wa maisha ya ushindi ni imani. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11 ule mstari wa 6a, Biblia inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani. Kwa hiyo ushindi wetu msingi wake ni imani. Na ili tuweze kumpendeza Mungu lazima tuwe na imani. Ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Anatupa siri. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mzee Yohana kwenye waraka anatuthibitishia ya kwamba msingi wa ushindi tunapokuwa hapo ulimwenguni ni imani. Kama hakuna imani, hakuna kumpendeza Mungu. Kama hakuna imani, hakuna kupata ushindi. Manake maisha yetu yatakuwa ya tabu, yenye masumbufu mengi, yenye kuonewa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huu msingi tukiuelewa, unakwenda kubadilisha maisha yetu kabisa kabisa. Sasa tutakwenda kuangalia msingi wa ushindi wetu ambayo ni imani umejengwa kwenye nini? Imani yetu imejengwa kwenye nini? Hiyo itakusaidia sana. Kwa hiyo tutaangalia eneo la kwanza, imani yetu imejengwa kwenye nini? Jambo la kwanza ambalo litakusaidia sasa uwe na imani ya kufanya upate ushindi katika ulimwengu huu ni hii: kutambua nguvu ya upendo wa Mungu. Kutambua nguvu ya upendo wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora ule mlango wa 8 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama haera.
Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya yao. Mungu anatupa siri ya msingi wa imani, kutambua kwamba upendo una nguvu. Hapa Biblia inaposema upendo una nguvu kama mauti, inamaanisha tukielewa nguvu ya mauti, basi tutaelewa nguvu ya upendo wa Kristo kwetu. Kama tunavyojua, mtu anayekumbwa na mauti anakuwa haishi tena, anakuwa amepotea moja kwa moja. Kumbukumbu lake linapotea duniani. Hawezi kutenda jambo lolote, shughuli yoyote katika ulimwengu huu. Hiyo ni mauti. Kadhalika, mtu anaingia na kuzama katika pendo la Kristo. Ule upendo wa Kristo unamuua na mambo yote ya dunia, unamfanya anakufa kwa habari ya dhambi, anapotea kabisa kwenye dira ya mambo ya ulimwengu huu, anakuwa katika umoja na Kristo ambao hakuna mtu anayeweza kuukaribia na hakuna kitu chochote kinachoweza kumtenga na yeye. Nguvu ya upendo wa Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Warumi ule mlango wa 8 na mstari wa 33, Biblia inasema hivi: ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Unaiona nguvu ya upendo, kwamba tunapotambua lile pendo la Kristo kwenye maisha yetu kwamba lina nguvu. Maanake ni kwamba Warumi 8:33 anatuambia ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu. Kwa ndani yako kutakuwa hakuna hofu ya kuogopa kushtakiwa na mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna awezaye kukushtaki mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kukuhesabia wewe haki. Mstari wa 34 kwenye hiyo Rumi 8 anasema hivi, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena anatuombea. Tunazungumzia kutambua nguvu ya upendo, inakuacha huru. Kwa hiyo adui zako hawawezi kukuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu lile pendo limekushikilia, hakuna awezaye kukukaribia unapotambua. Ndio maana nauliza Paulo, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ule mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Alafu anauliza, je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Maana yake ni kwamba hata ukiwa kwenye changamoto yoyote ya kimaisha haitakuangamiza, kwa sababu ule upendo una nguvu ya kukumbatia na kupata matokeo. Unaweza ukawa unaumwa, lakini uwe na uhakika utashinda na utavuka na utakuwa na furaha tele kwenye maisha yako. Kunaweza kuwa na vurugu nyingi, lakini lile pendo litakukumbatia. Swali ambalo ningependa nikuulize, je, wewe unatambua nguvu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yako? Kumbuka, huwezi kushinda ulimwengu kama hutakufa kwa habari za ulimwengu. Huwezi kuushinda ulimwengu kama haujafa Kwa habari za ulimwengu huu. Ni kwa nini? Jiulize tu swali, ni kwa nini leo hii watu wengi hawawezi kushinda ulevi, hawawezi kushinda uzinzi, hawawezi kushinda uongo, hawawezi kushinda uchawi, hawawezi kushinda uuaji, hawawezi kushinda ukahaba? Hawaupendi, lakini unawashinda. Kwa nini? Jibu lake ni rahisi sana. Ni kwa sababu pendo la Kristo halijaingia ndani yao, au halijaingia ndani yako, ambalo lenyewe linakufanya ufe kwa habari ya dhambi. Ndio maana ulimwengu unakuwa na nguvu dhidi yako. Nguvu ya upendo wa Mungu unakupa kushinda ulimwengu huu. Ukitaka mauti isikushinde katika kazi zako zote, zama katika pendo la Kristo. Iwe ni biashara, iwe ni watoto, chochote kinahusiana na maisha yako, wewe zama katika pendo la Kristo, kwa sababu Kristo mwenyewe hawezi kuruhusu wewe usumbuliwe na mambo ya ulimwengu huu. Hivyo lazima auwe kwanza. Yaani Mungu mwenyewe anaua kazi zote za ibilisi ndani yako. Maisha ya amani na furaha utayapata tu pale utakapoamua pendo la Kristo liwe ndani yako. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 4 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba haujakamilika katika pendo ni maisha ya hofu. Hofu ina adhabu. Kwa hiyo huwezi kushinda ulimwengu huu ukiishi maisha ya hofu. Dawa yake ni kujaza pendo la Kristo kwenye maisha yako. Ukivuka hapo, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Hili pendo la Kristo likaumbike ndani yako. Amen.